Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji, baada ya kuongea na huyo binti ambaye tumetoka kuzungumza muda sio mrefu, sasa ninakwenda kumpigia mtu mwinginewe. Nadhani yeye pia atakuwa ni wa huko huko. Hem, ngoja nimsikilize naye kwa upande wake tusikie anasemaje. Na mimi nipo kwa ajili ya kupokea maoni kwenye pande zote mbili. Nampigia hapa tuone yeye kwa upande wake anasemaje. Lakini nikiendelea kuwasihi kwamba huyu anaitwa Bin Said. Kwa hiyo nadhani ni wa huko huko, ila sidhani kama yuko online huyu, ingawa tunasubiria tuone mambo yatakuwaje. Dhamira yangu mimi ni kuhakikisha tunaweka mambo sawa. Hatupendi mauzauza, hatupendi watu kuonewa, hatupendi mambo yote mabaya mabaya. So nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Alaikum salam. Kwema?
Vipi? Kwema, vipi hali?
Salama kabisa. Bin Said.
Naam, nilikuwa naongea na simu hapa unanipigia, alikuwa na mtu naongea naye.
Ah, kwa hiyo nikate kwanza.
Ndio shamalizana naye, shaongea, namtafuta muda mwingine.
Sawa sawa. Haya, nimekupigia simu nikusikilize maoni yako kwa upande wako, nione wewe sasa unasemaje.
Ndio.
Kwanza kabisa nikufahamu majina
Warshi Saidi.
na ni mkazi wa wapi hasa?
Ame Zanzibari huko.
Kwa hiyo kwa sasa hivi uko Zanzibar, uko wapi?
Sasa hivi niko Omani huko.
Okay, kwa hiyo sio raia wa huko, huko umeenda kikazi tu.
Huko nimeenda kikazi.
Sawa bro, nakusikiliza.
Nimekuja kutafuta, unajua tena maisha popote, maisha kutafuta.
Kweli lazima mtu upambane bwana.
Eh.
Una miaka mingapi toka upo huko?
Sasa hivi nakaribia kumaliza miaka ya pili, mwaka wa pili tena.
Ah, okay.
Mm.
Sawa, ulienda kwa ajili ya kufanya kazi kwenye kampuni direct ama umejiendea mwenyewe kama wewe ndo ukaanza kujitafutia kazi?
Huku nimeenda mimi kama mimi yani.
Okay.
Nilikuja mimi kama mimi, baadaye ndo hivyo. Kafanya mpango wa visa, kaanza kufanya kazi. Mm.
Sawa, kabla ya kwenda mbele kwa ili utuelezee kwa upande wako kile ambacho ulikuwa unataka tuzungumze, nataka nifahamu hawa watu ambao wanakuwa wanaenda falme za Kiarabu, haijalishi iwe mtu anaenda kufanya kazi kwenye kampuni tu binafsi, kwenye masuala menginewe, au wale ambao wanaenda kufanya kazi za ndani, wote pia lazima wanyang'anywe pasipoti zao, yani zichukuliwe?
Sio lazima, hakuna sheria hiyo ya kunyang'anywa passport.
Okay. Ikoje yani kwa nyinyi ambao mnaenda, labda mfano let's say labda wewe umechukuliwa eh?
Hiyo ni hiyo inatokea hiyo inatokezea sana kwa sababu ya wingi wanaofanyiwa hivyo ni hao madada zetu hawa ndani, na wanafanyiwa kutokana na haya matukio ya kutoroka toroka.
Okay. Mm. Ah.
Kwa hiyo bosi, kwa sababu ile kashatoa harama zake, kashakusafirisha, kakutafutia visa, kakukatia tiketi, kakuleta huku. Kwa hiyo ile kama ni self defense, yani anaona akikamata pasipoti yako kwamba wewe hutotoroka yani, unaona
Mm.
ehe.
Ehe.
Kwa hiyo hilo ndo wanalolifanya yani kuzuia hiyo pasipoti kwa sababu hiyo, lakini sio kama ni sheria mfanya kazi akija anyang'anywe pasipoti ya
Lakini kisheria sio sheria, maana yake huyo mtu akienda polisi akitoa taarifa atarudishiwa pasipoti yake.
hilo sijui kama ataenda polisi atarejeshewa pasipoti yake. Kama kesi ataenda polisi, ndo mfano kama ndo wameishiana kwamba pengine mtu anataka kusafirishwa, akaambiwa ule bosi wake amsafirishe amrejeshe au vipi, inabidi lazima ampe pasipoti yake.
Eh.
Unaona?
Okay.
Eh.
Nase. Sawa.
Hiyo ni self defense ya wao wenyewe ambao ndo wanazuia pasipoti ile kwamba wewe usitoroke. Unaona?
Okay.
Na hiyo kuzuia pasipoti sana ni hao madada ndani ndio wingi wanaozuia pasipoti, lakini hawa wingi wale wanaume ambao wanafanya kazi hizi za nje nje wachache sana ambao ndo unakuta wanazuia.
Ah. Okay. Sawa. Kwa upande wako wewe Ulikuwa unataka ushare kitu gani?
Mimi nilikuwa nataka nianze kwanza kwenye tabia hizi. Unajua kuna sisi binadamu tumegawanyika sehemu tatu, unaona,
Eh.
na hayo magrupu matatu ya binadamu kila sehemu yapo.
Ehe, ambayo
Ushafahamu? Kuna wenye tabia mbaya, yani tunazungumzia wenye roho mbaya, unaona.
Ndio. Ndio. Mm.
Alafu kuna wengine ambao wenye dharau, yani ambao hawajali, yani mtu hana tabia mbaya, yani tunazungumzia wenye roho mbaya ni kwamba mtu anaweza hata kukudhuru kwa ile roho yake mbaya, ushanifahamu?
Mm. Mm. Eh.
Lakini kuna sehemu wao mtu yeye anakuwa hajali na mtu yoyote, yani anaangalia lake, ushanifahamu?
Mm. Eh.
Wewe hata uko na nini, yani hawezi kukusaidia yeye, hawezi kukudhuru yeye, lakini hata uko na nini, yani yeye anakuwa ni mtu ambaye haandafii cha mtu mwingine yoyote,
Eh.
anaangalia lake limnyokee lake yeye basi, lako wewe utajijua mwenyewe, unaona.
Okay.
Alafu ndo kuna wale ambao wenye roho nzuri kwamba wana ile roho ya kukaa na watu, kuwasaidia watu, shafahamu, akikuta na tatizo vipi, una tatizo gani, unaona.
Mm. Mm.
Wao ile ni aina tatu za watu ambao zipo pahali popote ukienda duniani lazima utakutana na hizo situation.
Okay. Yeah, ni kweli.
Kwa sasa ni bahati kwako wewe. So ukija kama uko Oman,
Mm.
hawa ndio kuna mabosi hawa wa aina tatu, unaona.
Mm. Mm.
Unaweza ukabahatika ukapata bosi nzuri kwenye nyumba nzuri ukakaa, nazungumzia madada zetu wa ndani, ukakaa ukarelax kabisa, yani mambo huna shida yoyote, unaona.
Mm.
Yule bosi mwenyewe yani anakuonea huruma, unaona.
Okay. Okay.
Lakini pia unaweza kati ambaye anaangalia tuli mwendee lakini sawa, wewe umekuja hapa kama mfanyakazi, fanya kazi yako. Ina maana ukikutana na tatizo lolote, yeye hana habari na wewe, yeye anaangalia kazi yake tu ende sawa.
Eh.
Sijui umenielewa?
Mm. Yes.
Mm.
So, mhm.
Ehe. Na kuna wengine ambao ndo hao wenye roho mbaya, yani mtu ukifika pale, yani anakuchukulia kama wewe si binadamu, yani kama punda hivi, sijui umenielewa?
Mm.
Anakaa akupelekeshe hivi anavyotaka yeye, akunyanyase, akufanye hivi, sijui umenielewa?
Huko pia wapo hao?
Hivyo ndo advertise za watu pahali popote wapo, huku wapo, yaani hizo aina tatu za watu pahali popote zipo, unaona, na huku pia zipo.
Okay. Mm. Okay.
Sasa ikawa tutaka tuanze kwanza, ambapo kuhusu hao madada zetu ambao wanatoroka, unaona.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa madada zetu wanaotoroka, kuna madada wa aina tatu ambao wanatoroka, unaona, hivyo hivyo yani.
Mm. Mhm.
Kuna kundi la kwanza, kuna kundi ambalo linatoka toka nyumbani, yaani mtu anatoka nyumbani, sijui umenielewa,
Mm.
anatoka nyumbani tayari kashawasiliana na mashoga zake ambao wako huku nje wanazurura huku, sijui umenielewa, ambao wako nje washatoroka kwa mabosi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo toka anatoka nyumbani ana connection ya watu huku, na nia yake sio kuja kwa bosi.
Mm. Mm. Mm.
Najua hapa tunataka tujenge, lakini sasa ili kujenga lazima tubomoe kwanza, ule ukweli tuuzungumze, unaelewa?
Mm. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama nia yake si kuja kwa bosi, kwa maana akasha connect na lile grupu la watu wake anaojuana nao, wengine huwa wanatorokeshwa pale airport ya sasa pale mtu anatoroka airport hajafika hata kwa bosi,
Mm. Mm. Wapo watu wa hivyo?
unaelewa? Wapo
Okay.
yaani pale airport pale, kwa sababu anapotoka dada kule anapokuja huku kufanya kazi shahala, huyo bosi wake anakuwa hamjui yule, umeelewa?
Mm. Eh. Eh.
Kwa sababu kuna maajenti wa aina mbili, kuna wale ambao wanatoka nyumbani moja kwa moja wanafikia kwa mabosi zao, umeelewa?
Mm.
Na kuna ambao wanatoka nyumbani wanafikia kwa ajenti alafu ndio wapelekwe kwa mabosi,
Okay. Ndio.
yaani wanafikia kwa ajenti wa huko Omani alafu ndio wafikie kwa mabosi. Kuna watu ambao kuna mtu huko nyumbani kwa agent yeye anaunganisha moja kwa moja kwa bosi, sio?
Okay.
Umeelewa?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo yule ambaye anatoka moja kwa moja kwa bosi, na maana bosi mwenyewe ndo anakwenda airport pale kumpokea yule mfanyakazi wake. Kwa hiyo anapofika airport anakuwa kamtumia picha ya nguo atakayoivaa siku ile. Yaani yule mwanamke anapotoka kule, zile nguo alizovaa ndo anapiga picha, sio? Umeelewa?
Okay.
Anamtumia bosi, kwa maana bosi anasubiri pale kwenye mlango wa airport akiwa na picha yake na anamwangalia mtu wake, umeelewa?
Mm. Okay.
Kwa hiyo unajua madada zetu, ukiamua kujibadilisha kidogo tu, umenifahamu, ukabadilisha mavazi, ukajiweka muonekano mwingine hivi, kwa mtu ambaye hakujui, yani mpaka akuchunguze sana.
Mm.
Kwa hiyo akiwa akibia kidogo tu mtu utafanyaje?
Mm. Mtu anapita.
Unamtoroka, unaona?
Mm.
Eh. Kwa hiyo watu wanakwenda pale, mashoga zake wakifika wanamchukua pap teke, si umeelewa?
Aha.
Kwa hiyo mtu anafikia huko moja kwa moja anafikia mtaani. Hiyo ndo grupu ya kwanza hiyo, unaona?
Mhm.
Grupu ya pili huko mtaani ni watu ambao wanatoroka kwa sababu ya ushawishi,
Okay.
unaona?
Mm.
Na ushawishi unakuwa vipi?
Mm.
Unakuta mtu pengine kapata nyumba nzuri, unajua hapana, hamna kazi iliyokuwa haina changamoto, unaona?
Eh.
Kazi yoyote ina changamoto, unaona? Lakini kuna changamoto za kawaida kwenye kazi, si umeelewa? Kuna changamoto za kawaida kwenye kazi, sababu kama wewe binadamu unafanya kazi mbili unachoka, unaona?
Mhm.
Kwa hiyo kuna zile changamoto za kawaida lazima utakumbana nazo kwenye kazi. Unakuta mtu pengine kapata kazi sehemu nzuri, anajaliwa vizuri, wengine wanalipiwa mpaka matibabu, unaona?
Eh.
Matibabu, mtu ananunuliwa mpaka nguo, mtu akienda kununuliwa naye nguo, mtu ananunuliwa, sijui umeelewa?
Mm. Eh, nimekuelewa.
Unanisikia?
Nakusikia?
Lakini anapata ushawishi kwa sababu anapokuja mtu mpya huku, mshahara sana inakuwa ni riali 80, sijui umeelewa?
Eh.
Madada wa ndani kwa anayeanza ndo kwanza unaanza, inakuwa sana ni riali 80. Kwa hiyo sasa akipata connection ya watu wa nje, sijui umeelewa, wakamshawishi, ah, bwana nje huku tunalipa riali 150 au 130, sijui umeelewa.
Aha. Mhm. Mm.
Sasa wengine wanaoshindwa kufikiria, ina maana anaingia tamaa ya ule mshahara, akipiga hesabu mshahara 180 au 130 au 150, anaona ni pesa nyingi
Mm. Mm.
kwa nyumbani, unaelewa? Kwa anaamua atoroke aje mtaani, sijui umenielewa?
Mm. Eh. Nakuelewa vizuri.
Na kuna watu ambao wanafikia kwenye nyumba mbovu, nyumba mbaya, yaani mtu anakutana na changamoto za maana kabisa, yaani changamoto ambazo hazivumiliki,
Mm. Mm.
sijui umenielewa? Kwa hiyo inabidi fanye nini? Atoroke, sijui umenielewa?
Eh. Eh.
Kwa mtaani tuna watu wa aina tatu.
Okay.
Sasa huyu wa aina ya kwanza ambaye kashajiseti kwamba toka katoka nyumbani kaja huku kashatoroka kuja kake mtaani, sijui umenielewa?
Mm. Eh.
Mtaani kuna mambo mawili,
Mhm.
mtaani kuna mambo mawili. Huyu yeye ndo kashajitolea, huyu hatumtii sabuni, huyu ndo kashajitolea kuja zake mtaani, sijui umenielewa?
Eh. Aha.
Lakini hapa wakumzungumzia ni huyu ambaye ametoroka kwa ushawishi, katoka kwenye nyumba nzuri katoroka kaja mtaani kwa ushawishi. Huyu ndo muhimu sana wa kumzungumzia, sijui umenielewa?
Okay.
Ah, huyu anapotoka sasa, kashatoroka akija mtaani sasa, anakuja kukutana na mazingira tofauti na alivyoyategemea,
Mm. Aha.
kwa sababu mshahara sawa, unapata mshahara 130 au 150, lakini kwanza nje kazi za msimu,
Mm.
sijui umenielewa, tunaita day work.
Eh.
Unaweza ukapata pengine nyumba mfanyakazi wake kasafiri, kuna nyumba inataka mfanyakazi wa mwezi mmoja au miezi miwili, sijui umenielewa.
Mm. Mm. Eh.
Kwa anaenda sehemu anafanya kazi mwezi mmoja au miezi miwili, anarudi mtaani, na anaweza pengine akakaa mwezi akawa hana kazi, sure.
Okay. Mm.
Halafu jengine, unapokuwa mtaani inabidi sasa ulipie kodi, Unachanga na wenzio nyumba ambao mnakaa, unalipia kodi, unalipia umeme, unalipia maji, unalipia, sijui umeelewa?
Kila kitu maana yake.
Alafu unapokuja vishawishi vya starehe vinakuwa nyingi, unaona, unajilipia kula, starehe nje zinakuwa nyingi, ushawishi ule wa starehe, mabaa manake yapo huko, maklabu, sijui umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo anafika nje anakuja kujikuta sasa ni kwamba ile 80 aliyoiacha kule ndani ina thamani kuliko hii 130 anakuja kuifuata huku nje.
Okay.
Sijui umeelewa?
Mhm.
Kwamba anakuja nje anakuta mazingira tofauti, kwamba akishaipata ile 150 au 130 inakuwa ina matumizi mengi, lakini ile 80 yake yeye alikuwa hatumii chochote. Sijui umeelewa?
Ambayo ndo alikuwa analipwa sasa kihalali na bosi wake hiyo.
Kwa sababu kula unakusi, wifi ipo, hulipi umeme, hulipi maji, sijui umeelewa?
Alipii chochote.
Ushawishi sijui kwenda maklabu wa starehe, hulipi kula, vyote hivyo vimekuepuka,
Mm.
kwa maana ile pesa yako inapoingia mkononi tayari inaingia benki tu, mwenyewe unaihifadhi yani,
Mm. Mm.
sijui umeelewa?
Nakupata shehe.
Lakini anapokuja nje 150 au 130, akishatoa mambo hayo yote na starehe, anajikuta hana, yani hana kitu,
Mm. No.
sijui umeelewa? Na usiombe dua sasa ukaja ukakaa mwezi hujapata kazi,
Mm.
sijui umeelewa? Sasa anapoona ile pesa haimtoshi sasa, inabidi sasa unatoka huko mwanzo, unatoka nyumbani, ni mambo yao pengine kujiuza, sijui umeelewa?
Mm. Okay.
Lakini kuna wengine sasa inawabidi kutokana ili aweze kusurvive kwenye maisha, inabidi sasa afanye nini?
Mm. Mm.
Aingie kwenye biashara sasa,
Okay.
sijui umeelewa?
Nakusoma.
Ili aweze kusurvive. Kwa hiyo unamkuta mtu katoroka kaja mtaani, anakuja kukutana na mazingira tofauti, yale mazingira sasa yanambadilisha. Unakuta mtu sasa anakuwa mlevi, pengine katoka kwao hata si mlevi, anafika huko mtu anakuwa mlevi, anaingia kwenye makundi ya kujiuza, sijui umenielewa?
Wapo wengi sana Watanzania huko eh? Wanaojiuza.
Watanzania wapo wengi, lakini yani hiyo biashara kubwa sana wa Burundi ndo wanaongoza.
Okay.
So, unaona, na Watanzania wapo wengi, unaona, nje huko, japo kwa Watanzania wao sio wengi wale wanao kwamba wanaenda kujisimamisha sehemu hivyo wanauza, ni kwamba tunajua connection ya mtu fulani, ukimpigia simu, unajua sio wanaume ndo tunafanya kazi nje, unaona.
Mm. Majirani zetu pia wapo hapo. Eh, ni kweli. Mm.
Ukishakuwa na chumba chako yani, ukishakuwa na namba yake, ukimpigia tu bwana anakuhitaji, anakuja.
Mm. Okay.
Ukishamaliza shughuli yako, mlichokubaliana, ushamtia chake, anasepa. Kwa hiyo mtu kama ni riali 5 akipata wanaume wawili au watatu, mshahara wangu mie ninaopata mie simfikii.
Nasema. Eh, ni kweli.
Sijui umenielewa?
Ni kweli.
Kwa sababu mimi nikijiangalia mshahara wangu mie kwa siku sitengenezi riali 20.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mhm.
Yeye kwa siku akitengeneza riali 20 kwa mwezi ana riali nyingi sana.
Mm, ni kweli.
Kwa sababu unakuta wengine sasa mpaka mwisho mtu anafika analemaa, anakuwa hata kufanya kazi sasa hawezi tena, anaona hii ndo kazi yake tena, anajiwekea permanent, hii ndo kazi yake.
Hahitaji tena. Mm.
Kwa hata zikitokea ile issue za kwenda ende akafanye kazi sehemu, kuna mtu anatakiwa kufanya kazi, kwa sababu sio unajua tunakaa kwenye majumba ya kukodi mingi, kwa hiyo unachanganyika, unakaa kwenye jumba la kukodi humo humo unakaa, unakuta kuna chumba ndo wamepanga wenyewe, kwa zile situation unaziona, unaona kuna mtu pengine kachukua hiyo ploti kwamba
Mm. Na huko swala la kupanga kikundi kama hivyo wanaruhusiwa eh? Huko pia hawa watu kupanga kama kundi, yani wanakuwa wako zaidi ya mmoja, wanashare chumba, hiyo pia inaruhusiwa eh?
wanashare chumba,
Okay. Makadirio na kwa kawaida vyumba wanalipia kwa mwezi au
wanashare chumba, kwa unakuta kwa mwezi, ikifika kwa mwezi mnalipia kwa mwezi, kila mwezi, hakuna miezi mitatu, yaani huko kila mwezi unalipia pesa.
unalipa kama bongo tu kwamba miezi 6 au 3? Ah.
Sasa inategemea sasa, unakuta Pengine kama umechukua chumba kimoja kama ni riali 75 au riali 70 au pengine riali 50, maji na umeme mnajilipia wenyewe, unaona.
Mm. Yeah.
Ikiwa pengine riali 75, maji na umeme analipa bosi, je, mnalipia wifi tu, unaona
Mm. Mm.
hivyo. Unaona? Unaweza wengine unakuta
Ushauri wako ni nini sasa kwa hawa ndugu zetu?
sasa ndio naendelea sasa.
Mm.
Sasa kwa situation hiyo, kwa mazingira yanakuwa hivi, unaona.
Mm. Mhm.
Na kuna ndugu zetu ambao wanatoroka wanakuja nje kutokana na hali ngumu za maisha,
Mm.
yaani zile changamoto walizokutana nazo kwa bosi, yaani changamoto za ukweli ambazo haziwezi kuepukika.
Yeah, ni kweli hiyo kama kuteswa na nini.
Wapo hao wanakuja nje.
Okay.
Aha. Kwa hiyo hawa wanapokuja nje, kila mtu na akili yake.
Eh,
Sasa hapo unategemea na akili.
akili ya mtu hapo.
Ukija nje, ukiamua kufanya kazi utafanya kazi,
Mm.
ukiamua kufuata makundi utafuata makundi.
Mm.
Kuna watu wametoroka hapa, wana miaka, mtu ana miaka 2, ana miaka 3, 4, lakini yuko nje anafanya la maana. Unamkuta mtu anaenda, ikitokea kazi anaenda kazini, ikipata kazi ya miezi 3 mtu kazini, akirudi mtu ndani, hana pirika za kwenda nje.
Mm. Mm. Mm.
Akitoka yani katoka kwa ajili ya kwenda kazini.
Yeah. Okay.
Unaona? Akirudi ndani, hana kazi, anakaa ndani, anasubiri kazi nyingine. Akitoka kazini, huyu yeye ana akili, kajipanga kwamba mimi ni kazi, kilichonileta hapa ni nini?
Mm. Mm. Ni kazi tu.
Kazi. Na hawa wapo wengi, na watu wanafanya maendeleo yao, maisha yanakwenda,
Okay.
na husikii mtu kukamatwa. Wingi unaosikia wanakamatwa kamatwa na maaskari ni ambao wanatafuta wanaume sana, ni kwamba watu wanatoka usiku ndo wanaranda humu mtaani humu.
Mm.
Sasa huku ukiranda usiku, askari wa huku lazima utakamatwa.
Okay.
Wakikuona tu unaranda randa wewe ueleweke, kwa sababu huku muda wa usiku ndo maaskari katika nchi ambayo yani usalama ni mwingi ni Omani.
Okay.
Omani madereva teksi, maaskari, yaani unajua kwa madereva teksi hao, unamkuta mtu askari alafu dereva teksi, yaani mtu askari alafu dereva teksi.
Mm. Mm. Ah.
Kuna gari fulani za mizigo Hilux hivi hizo wanaendesha Waomani tu, kwa sababu teksi huko wanaendesha Waomani.
Eh. Okay.
Kuna gari za mizigo Hilux, gari za mizigo ndio wanaendesha Waomani, mabasi wanaendesha Waomani,
Mm. Mm.
alafu Momani,
Eh.
unaelewa,
Eh, nakusikia vizuri.
saa 7 mchana.
Mm.
Kwa hiyo jioni unakuta anatoka dereva teksi,
Mm.
hivyo unaelewa.
Eh.
Katika nchi ambayo ina usalama mkubwa ni Omani, ndio maana hukuti usikii matukio ya nje ya kijambazi jambazi nje sijui nini nchi hii, yani huyasikii yani matukio ya wizi wizi, kwa sababu usalama wake mkubwa, unaona.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo unaporanda usiku ukionekana unaranda ueleweki eleweki, wanakubana, wakikubana wanakuomba bataka,
Mm. Okay.
unaona. Huna bataka wanakuchukua, unatiwa ndani tena, hapo utafunguliwa kesi kama unafungwa, baadaye wakikutoa wanakurejesha kwenu huko, prosesi zao tena sizijui. Unaona
Ase.
mambo yanakwenda kama hivyo, unaona.
Mm.
Ehe.
Sasa mimi nataka nifahamu sasa.
Sasa lakini mtu
Nataka nifahamu hizi tuhuma za watu kuteswa huko, wewe unazifahamu?
Tuhuma mimi nazifahamu baadhi, hayo tuhuma huku zipo, unaona, sio kama matukio hayapo, lakini haya matukio sasa yanasababishwa na vitu viwili kwa vitatu.
Mm. Aha.
Yaani mtu wa mwanzo ni agent.
Umeelewa?
Ehe, mtu wa kwanza ni agent.
Kwa sababu mtu wa mwanzo ni agent, mtu wa pili ni mtu mwenyewe mfanyakazi.
Yes. Kivipi?
Tutaenda huko. Ya tatu kabisa ni serikali inatakiwa hili jambo liingilie kati. Umenielewa? Tukija kwa mtu wa mwanzo ni tukija kwa mtu mwenyewe kwanza, tunaanza na mtu mwenyewe. Tukija kwa mtu mwenyewe, mtu mwenyewe inakuwa vipi? Unajua sisi nyumbani kwetu mtu njaa ikishafika kichwani huko, inabidi wewe utafanya hali yoyote ili mradi upate utoke tu kwenye nchi yako uende nchi nyingine.
Ni kweli.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe unajikuta huna elimu ya kule unakokwenda, huna elimu ya mazingira ya kule unakokwenda, yaani hujui chochote cha kule unakokwenda.
Nakusoma.
Ina maana wewe unatoka kwenu kama mzigo tu, unaenda kutuliwa kule, si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ukitegemea kwamba kule utafanikiwa, yaani ile akili yako, mindset yako imejiseti, mimi nikitua pale tayari ishafanikiwa. Sasa unapokwenda kutua pale ukakutana na changamoto, halafu huna msaada, huna pa kwenda, si umenielewa?
Nakusoma.
Ndio hapo unachanganyikiwa. Kwa kinachotakiwa kwanza kuwe na semina za hao madada zetu ambao wanataka kuja huku, yaani mtu ajue anakwenda wapi, ajue haki zake, ajue akikutana na kitu fulani akimbilie wapi, sijui umenielewa?
Nakusoma kabisa.
Elimu, sijui umenielewa? Hilo ndio la mwanzo.
Kwa mabosi unazungumziaje?
Jambo la sijui umenielewa? Na huyu agent huyu ndio tatizo kubwa sana. Agent ashakufuata wewe, kuna kazi huku, mshahara 600,000 au 800,000, akishakupangia mshahara 800,000, unaona kazi pengine wewe anakutia sound hapo, kazi pengine ya kupika tu au ya usafi tu, sijui umeelewa? Wewe anakuburuta ti, anakwenda kukutupa sehemu kama mzigo, yaani yeye akishakutupa ndo akili yake yeye imeisha, kwa sababu yule agent anachukua pesa kwa yule bosi ambaye anataka mfanya kazi, sijui umeelewa?
Okay.
Na kwako wewe ambaye unataka kazi pia anachukua pesa,
Anachukua pote pote sasa.
anachukua kote kote, na akili yake yeye anachokiwaza ni pesa tu, hawazi usalama wako wewe. Na wakati agent yeye ni kama mwalimu wa mtoto skuli. Unajua una mtoto anapotoka kwa mzazi wake ukampeleka skuli kwenda kumwandikisha, ina maana ndo yule mwalimu ndo, yani yeye ndo mlinzi wake, ndio.
Ndio.
Kwa hiyo mtoto anapotoka kwenye nchi yake anakwenda nchi nyingine, yule agent ndo mlinzi wake. Wazazi wake wamkubalia nenda, na maana huyu agent yeye ndo mlinzi wake kule anapokwenda, yeye ndo mlinzi wake. Anapokutwa na chochote, yeye ndo msaada. Sijui umenielewa?
Ndio.
Msaada wa mwanzo ni yeye, kwa maana yule akishampeleka kule, halafu akawa hana msaada kwa huyu aliyompeleka, yule tayari kashamtupa.
Okay.
Sijui umenielewa?
Yes.
Sasa kama huko nyumbani kwetu maajenti wengi ni maajenti wa mchongo.
Okay.
Mikataba mingi wanaopewa madada zetu ni mikataba feki, mikataba ya michongo.
Hivi na hao maagent wanakuwa wamesajiliwa ama tu ni mtu tu kajiamulia tu mimi nakuwa agent naanza kutafuta watu na waleta huko, iko hivyo?
Kuna maajenti ambao huko nyumbani huko Omani maajenti wote wamesajiliwa wa Omani, umenielewa?
Wa Tanzania?
Ehe, lakini huko nyumbani huko Watanzania maajenti huko hawajasajiliwa, ni watu tu wanachukua wingi, hawajasajiliwa. Waliosajiliwa ni wachache sana, kama wapo. Mimi siwajui kama wapo waliosajiliwa, lakini wingi hawajasajiliwa.
Okay. Okay.
Kwa maana mtu
Naona mtandao mtazamaji, lakini yote kwa yote ndugu yetu ameongea kwa kiwango kikubwa, ameelezea kwa nafasi yake juu ya haya ambayo yanaendelea. Madhaifu yameonekana, ameongea kisomi sana. Wekeni comment hapo mniambie kwa upande wenu mmemuelewa vipi na kipi ambacho unahisi kikifanyika kitaenda kutokomeza hili janga la kutesa watu bila sababu za msingi. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.